Nataka niongee hivi ili ujue kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo. Akaniambia wewe na dada yako hamuongei, ni kweli. Akaniambia chanzo, hii vita yote ni ya mama yenu. Na kweli mama amepita kwenye vita kubwa sana. Mama ambaye alikuwa anatarajia kwamba Mungu ameweka baraka kwa watoto wake na siku moja atakula matunda kupitia watoto wake, sio kweli. Ninaongea hivi sio kwa sababu nataka niongee hivi ili ujue kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo kuna mtu hata yeye mwenyewe hajielewi. Watu wanafungwa nyinyi. Watu wanafungwa. Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho. Yanasema tuko tayari watoto wake, amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari. Na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu ili kukutukana. Huyo mama alipofika katika kuendelea kwangu mimi kutokujua, nilichoka maisha, nikasema mbona sasa maisha yanyoki? Mbona sasa kila sehemu mimi nakuwa ni kama vile sielewi chochote. Ninaimba sawa. Hii nikaanza kujiuliza, huyu ni Mungu gani? Huyu ni Mungu gani? Yule baba nikamwelezea historia yangu yote, yule mchungaji ambaye alisema, akasema we mtoto unatakiwa ukae madhabahu ya mtu ambaye ana nguvu sana. Hivi hivi hautasaidika. Ninaona vita yenu kuwa ni kubwa sana na chanzo ni mama yenu. Nikakaa kwenye ile madhabahu na kutii. Yule baba alikuwa na upendo, alikuwa akiniombea. Nilishangaa kuona watu wote wanapata majibu isipokuwa mimi. Baba aliniombea mpaka analia. Lakini mimi sikupata majibu. Sikupata majibu.
Wakati huo ninaanza kuona, wakati nahangaika hivyo, naanza kukiona kifo cha mama yangu. Nilikuwa naona kifo cha mama.
Beatrice, hebu mshangilie kwanza Bwana Yesu. Ushuhuda huu ni fundisho kwetu sote. Haleluya.
Amen.
Ningetamani angalau kwa kuokoa muda, ninajua una mambo mengi sana ambayo unatamani kutuambia ili tukajifunze, lakini ningetamani ufupishe kidogo ukielezea ni namna gani sasa na ulitufahamuje na ni kitu gani kimetokea kwenye maisha yako, vitu gani uliona, namna ambavyo umepata uponyaji, ili ikawe baraka kwetu sote. Na tunaamini ya kwamba Bwana atakupa nafasi siku nyingine ili uweze kutoa ushuhuda huu, ili kanisa la Bwana liweze kujua nyakati tulizopo. Shangilie Bwana Yesu. Karibu.
Miaka 6 iliyopita kuna siku nilimsikia baba yangu Evangelist Daniel Joshua kwenye redio. Nilisikia sauti kabisa inaniambia mtafute mtu wa Mungu huyu. Nilisikia sauti
Miaka 6
iliyopita. Nilijaribu kuitafuta ile namba, sikufanikiwa. Kujaribu kupiga ile namba kwangu sikubahatika ikubahatika kupokelewa, nikaacha. Maisha yaliendelea, lakini kuna siku nilikuwa nakumbuka kwamba kuna mtu nilisikia sauti nimtafute. Miaka inaenda. Sasa wakati nimeanza sasa kutafuta sasa kwamba hii hali sio ya kawaida. Kwa sababu nilikuwa naona vitu nikimpigia tu simama na niambia ni kweli hicho kitu napitia. Nikasema sasa nifanye nini? Naombewa sipati majibu. Nikakumbuka kwamba nimewahi kusikia sauti ikiniambia nimtafute baba. Siku moja napita hapa nikaona bango lake. Kwanza kuna siku nilimwona kwenye mtandao nikamwona ni kijana mdogo, nikasema kidogo ilinitatiza. Ataweza kunisaidia? Samahani baba. Sasa siku hiyo ambayo nilikuja, nilikuta wanaombea mtu mmoja mmoja, nikakuta watu wengi sana. Nikasema hapa si kesho tena hii. Bahati nzuri nilipata kibali. Kuna mtu alinifahamu akasema, Biti, ngoja ngoja nikamwambie Pastor Ima. Pastor Ima akaniangalia akasema, basi kaa kwanza hapo. Nipata nafasi ya kumuona baba. Mimi tayari nilikuwa nimeombewa na watu wengi sana jamani. Na wengine nilikuwa nikifika tu katika huko huko gizani nilikokuwa, nilikuwa najua huyu sio mtumishi wa Mungu. Nikifika tu nitaonyeshwa picha yoyote tu. Ninaacha. Hata nikiamua kukaa sipati chochote. Nakwambia kwa nafasi niliyokuwa nayo nilikuwa na uwezo wa kukutana na watumishi wengi sana. Nilipokutana naye aliniangalia kwanza, cha ajabu nilihisi kama kuna mvutano fulani, nilihisi kuna nguvu fulani hivi tu nilivyomuona. Nikaogopa. Akaniambia, naona miungu imesimama kukupinga sana. Milango yako neema yote imefungwa. Ingia kwenye toba, maombi ya toba siku 3 na Mungu atakurehemu. Moja ya kitu ambacho kilinifurahisha, hakuwa na maneno mengi, kwa sababu nilichoka kusikia maneno.
Ungemshangilia zaidi Bwana Yesu.
Nilichoka kusikia maneno mengi. Nikarudi na tafakari. Kwanza ni ule utisho ambao niliuona usoni kwake. Nikasema, hii ni nini? Mimi nikaa na tafakari tu ile. Nikarudi nyumbani nikakaa. Kweli niliingia kwenye maombi ya mfungo wa siku 3. Nikaingia nikatubu. Nikapata neema ya kualikwa kwenye mkesha wa utakaso.
Niliona utofauti mkubwa sana kati ya wahubiri wengi ambao mimi nimeenda. Watu wengi, mimi nilikuwa nalia tu, mimi nilikuwa namtafuta Mungu, nilimuona Mungu. Nataka nikwambie, nilijikuta yani roho inaniambia msikilize. Kila muda naambiwa sikiliza. Nilikuwa naambiwa tusikize, lakini nilikuwa nahisi kama nachomwa chomwa, kama sijui, yani nilikuwa najisikia yani hali ambayo sielewi, lakini nilikuwa kuna muda nasikia raha sana. Nikatoka pale nikasema hapana, huyu mtu natakiwa niendelee kumsikiliza. Nilikuja hapa nikakaa pale nikasema kuna kitu cha tofauti nimekiona kwa huyu mtu. Kwenye hiyo imani tulikuwa iko na mambo mengi. Nimegundua kule hakuna upendo kabisa. Hakuna. Lakini kanisa hili tangu nimeingia, mimi nilianza kujichukia. Kama mnakumbuka nilikuwa nimefika hapa nimepauka, sijui kama mnakumbuka. Nimechoka. Hapo kwa nimechoka. Kupitia mafundisho nikana kuna mafundisho yalikuwa yananilenga mimi moja kwa moja. Kuna mafundisho ambayo alikuwa akihubiri nasikia kama moyo unataka kutoka. Kuna wakati mwingine naambiwa toka nje, kwa nini uko hapa? Kuna wakati mwingine unasema we hapa sio sehemu yako. Kuna sauti nilikuwa naisikia inaniambia msikilize. Nilikuwa nabaki na hiyo sauti sasa, msikilize. Nikajikuta nimekaa nyumbani siku hiyo. Nikatoka nikamwambia Pastor Ima alinipigia simu akasema uko wapi? Nikamwambia nipo Pastor. Lakini mimi kuna namna ambayo nikikaa mle kanisani nateseka. Kuna kitu nataka niongee na baba. Yaani hivyo ndo nasikia ndani nikikaa pale, mwambie atakusaidia. Nikatoka nikamwelezea baba. Akasema mwanangu, kila kitu kitaisha.
Jesus.
Akasema hata vita ambayo mmekuwa mkipigana nayo itaisha. Aliniambia hamkuwa sawa, hiyo imani sio ya Mungu. Alinipa maelekezo, aliniombea sana. Lakini hata baada ya kuombewa ndio nikaanza kuiona vita macho kwa macho. Mimi nilikuwa nafikiri ni kitu wala hakuna shida, mimi si kuona mtu anawanga huko. Nilianza kuona yule mama akinitokea macho kwa macho. Siku hiyo nakuja naona uzito wa kuja kanisani. Nasikia sauti inaniambia mpigie simu, mwambie kwamba wewe kwenye hiyo imani haupo tena. Nikampigia simu. Nikamwambia, nikamwamkia nikamwambia mimi nimeokoka sasa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Jesus.
Jambo la pili, mimi nina kiongozi tayari wa kiroho, nina baba yangu, nikamtaja jina, anaitwa Evangelist Daniel Joshua. Akaniambia, akataka kuongea sana, nikamwambia hapana, sijakupigia ili kusikia kitu chochote kutoka kwako. Nilikuwa nimekupigia kukupa taarifa. Kuanzia leo mimi sio sehemu yako, mimi siko huko tena. Akampigia simu mama kwa haraka sana. Akamwambia binti kaniambia hivi na hivi. Mama akasema niliwaingiza wakiwa watoto wadogo. Sasa hivi wamekuwa wanamjua Mungu ambao Mtu wa kwanza nikamwambia mama, hatukuwa sawa. Na ninataka kuwashuhudia wote ambao mimi binafsi niliwaingiza kwenye hiyo imani. Kwa sababu baada ya hapo sikuwa najihisi kutulia, nilikuwa nasikia tu yani nishuhudie watu. Mpaka nilikuwa naota kabisa ninaenda naota mtu naenda napata habari naenda kwa mtu fulani kamshuhudie. Na nilikuwa nawaleta hapa kanisani. Nikaenda kuwashuhudia, ikawa ilikuwa rahisi kwa sababu mimi ndio niliwaingiza, sijui ni neema tu ya Mungu. Amebakia mmoja tu, lakini naamini Mungu atamsaidia.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu tena.
Mimi nilikuwa na vifungo vingi sana ambavyo kiukweli moja ya kifungo kikubwa ambacho kilinitesa na mara nyingi nilikuwa nikimwamsha mama hata usiku nalia sana, sikuelewa imetokana na nini. Vifungo vilikuwa vingi. Nakumbuka nikiwa darasa la 5, vifungo vilikuwa vingi, lakini hichi kifungo kimenitesa sana. Nikiwa darasa la 5, siku moja niliota natembea kwenye barabara, katikati ya barabara, lakini nikiangalia upande wa kushoto na upande wa kulia, na nilikuwa mtoto mdogo kabisa, niliota kila aina ya uzinzi wa uasherati ukifanyika, naangalia kwa macho. Na hiyo ndoto ilikuwa ikinijia mara nyingi. Nilikuwa naamka namwamsha mama, ati nimeota hivi. Tunalia na mama, tunaomba, lakini sikupata majibu. Hiyo ndoto ni mbaya. Cha ajabu ambacho kitu ambacho nikushuhudie, sikuombewa hilo jambo.
Yes.
Nilipokuja hapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nijikuta sioti tena hiyo ndoto.
Shangilie Bwana Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Jambo lingine ambalo Mungu amenitendea,
Ndio.
nilikuwa na changamoto kubwa ya usahaulifu. Kumbukumbu ni kitu ambacho kimeninyanyasa sana kwa muda mrefu. Ukiongea sana, ukimaliza mimi nimesahau. Hata nyimbo yangu nisipoimba muda mrefu, nilikuwa najikuta kabisa hiyo nyimbo ninaisahau. Wakati niko kwenye hilo kanisa ambao nimetoka, yule mtumishi akaniambia kwamba unatakiwa usomee uchungaji. Nilitii kwa sababu pia nilikuwa nataka tu msaada wake, mimi nilikuwa sielewi kuhusiana na huo uchungaji. Ananiambia una huduma. Nikamwambia hivi, unajua kabisa kwamba baba mimi sielewi. Akaniambia nenda na Mungu atakusaidia. Alikuwa akiniombea sana. Nimekaa kwenye hilo darasa, nilikuwa nasoma Bahari Beach pale. Nikawa tu namfurahisha, sielewi. Na ndivyo ambavyo mimi sikumaliza masomo kwa sababu ya hizo kumbukumbu. Nikaja hapa, nakumbuka siku ya kwanza tu, ya pili Pastor Ima akaniambia unatakiwa kuingia kwenye darasa. Nikaona yale yale, nikaacha. Nitamani kumwambia mimi siwezi kusoma kwa sababu ya kumbukumbu. Kwa sababu hata nikitaka nizingatie jambo lazima nisikilize sana. Ikaenda hivyo, akaja mara ya pili nikakuta akaniambia tena unatakiwa uingie darasa. Mara ya tatu nikaona nikaacha niende. Inawezekana ni kweli yale yale tangia huko nilikotoka. Nikaja darasani. Cha kwanza nililipenda sana darasa.
Shangilie Bwana Yesu.
Na Mungu amenisaidia kabisa, nimesoma katika hali ya kuelewa kabisa. Sio tu hivyo, nilikuwa mimi nasoma Biblia sielewi. Sasa hivi ninaelewa kiwango ambacho ninashangaa.
Ninaweza kusoma Biblia na nikajua nilikuwa sielewi kabisa. Ninamshukuru Mungu sana, nayo mengi ya kuongea.
Amen.
Mimi ni mtoto wa madhabahu hii.
Shangilie Bwana Yesu. Ungeshangilia zaidi ya hivyo.
Baba yangu hana maneno mengi. Baba yangu anasemaga tu tii, Mungu atakusaidia.